Tuna bahati nzuri pia kwamba sisi kwa Tanzania tuna wagonjwa sasa hivi wachache tulionao katika vituo vyetu vya kuwahudumia. Nikichukulia na mfano kama pale Amana sasa hivi tuna wagonjwa 12, lakini wengi wana hali nzuri, na pale Mloganzila tuna wagonjwa 6, na pale Lulanzi Kibaha kule tuna wagonjwa 24, walio wengi wana hali nzuri. Na katika hospitali pia za private tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa na ushirikiano wa pamoja na hospitali za private. Tuna wagonjwa wa aina mbalimbali, na wagonjwa wengi pia waliopo pia wana magonjwa mengine tofauti, pamoja na kwamba wana magonjwa ya corona. Lakini niwaombe pia na tusisitize kwa wafanyakazi wa afya tujitahidi sana kuwahudumia wagonjwa wa binadamu wenzetu ambao wana magonjwa mengine tofauti na corona. Tutibu magonjwa pia yaliyopo tofauti na kuangalia corona peke yake. Nishukuru sana serikali ya China na balozi, na sisi tunatanguliza shukrani zetu, na kwa niaba ya rais upeleke pongezi zetu kwa msaada uliotuletea ambao utatusaidia sana pia kwa wafanyakazi wetu. Na tunasisitiza kwa vifaa hivi vya barakoa zilizokuja pamoja na buti za kuvaa ni kwa ajili ya wafanyakazi wa hospitalini na sio kwa kuvaa mtaani.
Lingine ni washukuru sana wauguzi ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa, na hasa kipindi hiki nilikuwa nasikiliza kiapo chenu, kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, hili ndio jeshi liko mbele ya mstari wa vita, ndio jeshi ambalo limeshika bunduki, ndio jeshi lenye mabomu, ndio jeshi ambalo linapambana na adui, na adui mwenyewe ni nani? Ni corona. Lakini sasa adui huyu hapigwi kwa risasi, hapigwi kwa bunduki, hapigwi kwa mabomu, anapigwa kwa wananchi kufuata zile taratibu ambazo zimeainishwa na Wizara ya Afya. Kama wananchi tutafuata zile taratibu, tunapunguza adui atakapokuwa anapambana na manesi wetu hawa na wauguzi. Kwa wito wangu kwenu wote tuliopo hapa, najua kila mtu ana mtandao wa ndugu zake, marafiki zake, tuhamasishe kila mtu kutekeleza taratibu zote ambazo zimeainishwa na Wizara ya Afya, ikiwemo kunawa mikono kutumia maji yanayotiririka, ikiwemo kutogusa usoni, pua, macho na maeneo mengine ambayo yanaweza kuleta maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19, lakini kujizuia kufanya safari ambazo hazina umuhimu, kujizuia kwenda kwenye makundi na kuzuia kuwa na mikutano ambayo haina dharura ambayo inasababisha watu waweze kukutana. Mimi naamini pamoja tunaweza kushinda. Hakuna anayefurahia muundo wa maisha ambao tunaofanya sasa hivi. Huu muundo tunaweza tukautoa wote, mtu mmoja peke yake hawezi akautoa. Kwa hiyo nataka niwashauri wote, twende tukawahamasishe wananchi wetu watimize, watekeleze majukumu yao.
Katika sekta hii ya afya ndio kundi kubwa zaidi la wanaofanya kazi. Kitakwimu wao wako 60% kwa takwimu ambazo tunazo, maana yake wao ni wengi zaidi. Lakini pia kitakwimu hivyo hivyo 80% ya kazi zinazofanywa katika ile eneo la afya zinafanywa na wauguzi. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa sana sana. Kwa hiyo si tu kwa wingi wenu, lakini wingi huo umesababishwa na umuhimu wenu katika ili eneo la afya. Kwa hiyo mnaweza msitusikie kila wakati tukizungumza habari za wauguzi na kuwasifia kwa kazi nyingi sana na kubwa sana na za kujitolea mnazozifanya, lakini muelewe kwa salamu hizi za Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba viongozi wa nchi hii tunatambua uzito wa kazi mlionayo, ukubwa wa kazi mlionayo, lakini pia umuhimu wa kazi hii ambayo mnaifanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana sana kwa kazi zote mnazozifanya za kutuhudumia sisi wananchi, kuhakikisha kwamba tunapopata changamoto za magonjwa basi ninyi mnatuhudumia, mnatupokea vizuri. Wakati mwingine ukishamuona muuguzi akakupa maneno mazuri, basi unaweza ukapona hata usimuone daktari. Kwa hiyo wapo pia wauguzi wa namna hiyo, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana na kuwashukuru. Kwa mwaka huu kauli mbiu ya siku hii ni wauguzi, sauti inayoongoza afya kwa wote. Wauguzi, sauti inayoongoza afya kwa wote. Na haya yote niliyoyazungumza kuhusu umuhimu wenu katika hii sekta ya afya Yote yanaungana katika hii kauli mbiu ya mwaka huu. Amezungumza hapa mkuu wa mkoa. Lakini ni wazi sisi wengine ukiona mgonjwa hasa kwa kipindi hiki unakimbia, unataka sijui uende mpaka wapi. Lakini ninyi wauguzi unamkimbilia mgonjwa ili umsaidie asipate madhara zaidi. Kwa hivyo muelewe tu kwamba hii kauli mbiu na sisi tunaiunga mkono kabisa, kwa sababu mambo mnayoyafanya ni kweli ni sauti ambayo inaongoza kuhakikisha watu wote tunakuwa na afya. Na nitoe mfano, siku hizi tunazungumza sana habari ya mtu akipiga chafya ama akikohoa, basi watu tunataka tukimbie, kila mtu aangalie anataka kukimbilia wapi. Lakini katika mazingira hayo hayo, muuguzi au mtumishi katika sekta ya afya anamkimbilia huyu mgonjwa ili